Wanaume, hii ni yako. Imekuwa kawaida mwanaume unapokuwa kumfinyia mtoto katika mdinyo unakata pumzi mapema, lakini kitu nikwambie, mazoezi ni kitu cha muhimu sana. Unajua hakuna cha dawa wala nini. Ukizingatia hata kutumia nusu saa kupasha ni jambo zuri sana. Hapa wengi watakuwa mashahidi. Hakikisha unaamka asubuhi kupasha hata barabarani saa 10 au 11. Ingia barabarani katafute pumzi. Unapokutana na mtoto mzuri na kuapia, utapiga chombo kama umevurugwa kabisa, sababu unakuwa na pumzi na akili inakuwa imetulia vizuri. Wanawake wenyewe wanazidi kujaa gym ili watengeneze mashepu. Sasa inakuwaje mzee wewe usikaze kupasha? Anza leo uje utupe mrejesho. Faida ya mazoezi. Zoezi la kukimbia jogging na mazoezi ya pumzi aerobic huzisaidia sehemu ya ubongo inayoitwa hippocampus, sehemu inayohusika na utunzaji wa kumbukumbu na kujifunza na kusukuma damu hasa mwilini, na sehemu ya misuli ya ume inakuwa imara. Mazoezi ya kukimbia na pumzi huboresha uwezo wa akili kutulia na kuimarisha uwezo wa kujifunza. Kwa hiyo unapokuwa kitandani na mwanamke hudhihirisha uwezo wako na pumzi yako vizuri. Kwamba kuna mtu anasema kwamba eti oh, unakaa dakika 3 dakika 2 umemaliza. Hakuna, kwa sababu huna pumzi, unahisi kwa hisia, lakini huna akili ya mwili na utulivu wa ubongo. Ukianza mazoezi, anza mazoezi sasa. Sio lazima ukimbie sana, hata ukifanya tu dakika 15 kila siku, ukikimbia nusu saa, hii itakusaidia sana. Karibu tena.